Hii story wanaipenda sana kwenye Biblia. Si mimi sihubiri dini, lakini najifunza kutoka kwenye vitabu mbalimbali vya Mungu. Ni ile story ya Musa alivyowatuma wale watu 12. Aliwatuma watu 12 kwenda kuupeleleza mji, lakini wale watu 12, 10 wakatofautiana na watu wengine wawili ambao alikuwa mmojawapo ni Kalebu na Joshua. Walivyoenda kupeleleza ule mji wa Kanaani, wale watu 10 walikuta kuna majitu, wakatetemeka sana, wakasema kwamba yani, I say, tumekuta kuna watu wakubwa sana ambao kiasi kwamba sisi tukajiona kama panzi. Lakini Joshua na Kalebu wakasema kwamba tumewakuta watu wa kawaida sana ambao tunaweza kuwapiga mpaka sasa. Kwa ni watu wa aina mbili ambao walikuwa wanaelekea safari moja, lakini wenye mitazamo miwili tofauti. Hao wale watu 10 wale walikuwa wanaona changamoto, hawana imani, walikuwa na mashaka. Unapokuwa na mashaka, kuna namna ambavyo unayachukulia matatizo. Mtu ambaye anakuwa na mashaka na hofu, hana imani na maisha yake mwenyewe, matatizo huwa yanakuwa ni mlima mzito sana kwake. Analalamika sana, anaona kwamba ana changamoto kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu hana imani na ana mtazamo wa kimaskini. Lakini yule mtu ambaye ana mtazamo chanya, mwenye imani, huwa changamoto kwake anaona kama ni vitu ambavyo anavimudu. Ndicho ambacho kilitokea kwenye ile safari, na hiyo imenifundisha kwamba kumbe yule mtu ambaye atajenga imani yake na millionaire mindset ataona kwamba yeye umaskini sio sehemu katika maisha yake, na ataona kwamba akienda kufanya biashara fulani atakuwa anaamini kwamba anafanikiwa. Lakini yule ambaye hana mtazamo huo chanya ataona kila biashara ni changamoto na kila ambacho anakifanya hakitakwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu ameruhusu mtazamo hasi kwenye akili yake. Nadhani umejifunza hapo. Share na mtu mwingine aweze kujifunza pia, aweze kujenga imani kama wewe. Ni Millionaire Mentor Mr. Joseph, Billionaire Ndobandola hapa.